Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Swahili Sports. Tunakuletea taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utajihakikishia kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Ebana, ni wananchi Yanga tena hii siku leo ambapo rasmi kabisa wameweza kuingia kambini kwa ajili ya kujifua na mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ihefu FC, mchezo ambao unakwenda kuchezwa siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa kwanza pale kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tukumbuke ya kwamba kwenye mzunguko wa kwanza Yanga waliweza kupoteza mchezo wake ugenini dhidi ya Ihefu FC, na hivyo basi Yanga wanasema ya kwamba hivi sasa watahakikisha wanalipiza kisasi kwenye mchezo huo dhidi ya Ihefu, mchezo ambao unakwenda kucheza siku ya tarehe 16 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Yanga wanasema ya kwamba wanawaheshimu sana Ihefu kwa sababu hata mzunguko wa kwanza waliweza kuwavurugia unbeaten yao, na hivyo basi raundi hii watahakikisha Yanga wanarekebisha yale makosa ambayo walikuwa wameyafanya kwenye mzunguko wa kwanza na kupoteza ule mchezo wa mzunguko wa kwanza. Lakini raundi hii wananchi wanasema ya kwamba watahakikisha basi wanapata ushindi kwenye mchezo wake dhidi ya Ihefu FC, na hivi sasa basi Yanga wamekwisha kuingia kambini rasmi kabisa pale Avic Town Kigamboni kwa ajili ya kujifua na mchezo wake dhidi ya Ihefu. Tukumbuke ya kwamba Yanga wameweza kutolewa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambalo hii siku ya leo ndo fainali yake pale visiwani Zanzibar. Lakini Yanga wanasema ya kwamba licha ya kutolewa kwenye michuano hiyo bado wana nguvu sana za kuweza kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunatambua ya kwamba Yanga waliweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita bila kupoteza mchezo wake wowote. Lakini hilo ni jambo gumu sana kwa hivi sasa kwa sababu wamekwisha kupoteza mchezo wake mmoja dhidi ya Ihefu FC, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Highland Estate pale jijini Mbeya kwenye mzunguko wa kwanza. Lakini hivi sasa wananchi Yanga wanaendelea kujipanga na kujifua vilivyo kuelekea kwenye mchezo huo wa raundi ya pili dhidi ya Ihefu FC, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mazoezi ya Yanga yanaendelea huku wakisema ya kwamba wachezaji wote wako vizuri kwelikweli kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo. Bana, hao ni wananchi Yanga wakiendelea na mazoezi yake pale Avic Town Kigamboni. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho Yanga wanasema ya kwamba wanakwenda kulipiza kisasi dhidi ya Ihefu FC? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.